Masumbuko, wewe ni mtafiti wa migogoro Maziwa Makuu. Kumekuwa makubaliano kati ya M23 na serikali ya Kinshasa, ya kwanza usitishwaji wa mapigano, ya pili kurejeshwa kwa wakimbizi na kuachiliwa kwa wafungwa. Pengine nadhani haya makubaliano yatatekelezwa ama inaweza kuwa na tatizo fulani, na namna gani watu wanaipokea?
Naam, mimi nawaza kama hiyo makubaliano iko na tatizo mingi sana. Yaani dakika kidogo tu kisha kupatana hiyo makubaliano, tulifata kwenye mitandao kama government ya Congo ilikuwa iko na utafsiri yake kwa kuhusu hiyo makubaliano na M23 iko na utafsiri yake. Nikosema kwamba hizo parties mbili hawakui wanakuwa na utafsiri moja kwa ajili ya hiyo makubaliano. Hiyo inakuwa tatizo kubwa, kwani tunasikia wamoja wanasema hivyo, wengine wanasema vingine. Hiyo inaleta kwanza woga kuangalia kwamba kunakuwa risk ya kusema wasiheshimu hiyo makubaliano na hata hivyo vita iendelee. Yani hiyo usubuhi nimekuwa nikifuata habari kunakuwa mapambano huko kwenye South Kivu, mapambano yanakuwa ikiendelea baada ya kusaini hiyo makubaliano. Ni kusema mpaka pale kunakuwa tatizo sana kwa kusema hiyo makubaliano iheshimiwe. Yani kitu ya muhimu sana, kitu ya maana sana ni kufikia kwenye hiyo itakuwa the common agreement yenye itakuwa yani itakamatika kisha muda wa siku 30 nikiwaza. Yani hiyo ndio itakuwa ya muhimu sana kwa kusema yani wamesikilizana na wamepata makubaliano ya kumaliza vita iishe. Yani hiyo ceasefire haiyakuwa solution mpaka pale,
Kwa nini?
kwa sababu haiheshimiwe. Haiko njia ya kwanza wanakamata ceasefire. Tukienda huku kwenye tulikuwa na vikosi vya East African Community, kulikuwa tena ceasefire, lakini hiyo ceasefire haikuheshimiwa. Yani hata Washington walisema ceasefire, ceasefire haikuheshimiwa. Hiyo mikataba yote ishafuatilia, ishaka kuwa saini. Ceasefire inasemeka lakini haiheshimiwi. Na ceasefire hiyo ni neno ya vita. Ukitafuta ceasefire utaikuta mu dictionary ya vita, hapana ya amani. Yani tuko nayo lazima kwa sasa ni kusema vita iishe. Na ceasefire haiko guarantee kama vita itaisha. Vita kuisha ni kusema wanapata makubaliano, wanaitika kuacha vita na wana save hiyo shida, hiyo migogoro, hiyo chanzo ya hiyo vita inakuwa inapata suluhisho. Hiyo ndio itakuwa ya kutuletea amani.
Lakini upande wako unadhani kipi kinaweza kufanyika ili kwamba pande zote zirudi pamoja?
Naam, mimi nawaza kwamba hiki kinapaswa kufanyika. Ukiangalia tukianza kumwanza hiyo process ya mazungumzo kati ya M23 na government ya Congo, yani tulianza huko zamani, lakini tulikuwa hatujapata suluhisho. Ukiangalia mzuri sa Marekani iliingia mu hiyo tatizo, kunakuwa ma results kidogo kidogo. Ni kusema Marekani ikiendelea inatia pressure kwenye government ya Congo, government ya Rwanda, hata kwenye M23 tutafika kupata suluhisho. Inaomba hiyo pressure ya Marekani iendelee.
Wengine wanasema kwamba lazima watu wote wachangie kuhusu amani, iwe makanisa, iwe vijana, iwe serikali, watu waweke maneno ambayo inaweza kusaidia. Unadhani kwa nini hayo yametokea?
Naam, watu wote wanapaswa kuchangia kwa kuleta amani ndio, lakini jinsi unajua tulikuwa mu hiyo process ya amani mpaka mwaka 2023 saa vita ilianza 2021, kulikuwa makanisa, vijana, kila mtu alileta contribution yake, lakini ile hakuleta suluhisho. Maaskofu wa Katolika na ECC walikuwa wakiambia government ya Congo kwamba wiko na plan ya kusema walete amani, lakini hawakusikiliwa. Mtu mwenye alisikiliwa ni Marekani, sasa iliingia ndio ikishikiliwa. Ni kusema ndio ni ya muhimu sana vijana, makanisa, civil society yote ikuwe ina contribute kwa kusema amani irudie, lakini ya muhimu sana ni hiyo pressure ya Marekani yenye iko under Trump's administration.
Makubaliano imekuwa kati ya M23 na serikali, lakini kuna timu lingine la wazalendo.
Ndiyo, hiyo ni shida kubwa. Yani tukienda kwenye mpaka hiyo process ilianza huko Luanda, Washington hata na Doha, kunakuwa wazalendo wanasaulikana.
Wale wazalendo wanakuwa wakimiliki silaha na kama wanakamata ceasefire, kama wazalendo hawaitike ile ceasefire haitaheshimiwa, kwani tukienda hata huko kwenye kulikuwa ceasefire under East African Community Force, wazalendo walikuwa wakikuja tu ku attack ma positions za M23 na ceasefire inaharibikia pale. Ni kusema suluhisho kwanza, kusema ceasefire iwezekane, inaomba government inaitika M23 hata na wale wazalendo. Kama wazalendo hawaitike, wale watakuwa tu wakichangamusha vitu.
Lakini si wanasema wazalendo wako wanaunga mkono serikali?
Ndio, wazalendo wanaunga mkono serikali, lakini serikali haicontrol hao wazalendo. Hiyo ndio inakuwa tatizo. Au wanakuwa wiko independent. Serikali wanaunga mkono serikali, lakini hawaitike order za serikali, wanakuwa independent, na hiyo itakuwa shida kubwa sana kwa kuleta amani, hata kama sawa watapata hiyo mkataba mkubwa wa kusema M23 na government inasikilizana, au wazalendo watakuwa tena shida kubwa kwa usalama kwenye Kivu ya Mashariki.
Sasa nini itahitajika? Kwa sababu wazalendo nao wamekuwa katika kwa upande wa M23 tunasema ni groupe arme, nao lazima washughulikiwe kijeshi. Sasa hili tatizo, na ukiangalia wengi wa wazalendo ni wananchi, vijana wa kazi, hawana mafunzo, wengine wametoka manyumbani kwao.
Ndio.
Sasa hii
Mi nawaza kama hiyo tatizo ya wazalendo ni tatizo kubwa sana na itakuwa italeta tu migogoro hata hizi siku za usoni. Inapaswa fanyika kwa sasa ni kuangalia wale watu, kuwa equip, wanawatuma mafunzo. Wenye wanapenda kuingia jeshi wanaingia kwenye jeshi wakisha pita kwa hiyo mafunzo, na wanapenda wanaacha silaha wanawapatia, wanaingia hiyo programu tunaita DDRR ya MONUSCO. Ile itaacha hiyo shida wazalendo inapata suluhisho.